Leo kilimo tunakwenda kupata fedha karibu bilioni 9 ya kujenga miradi ya umwagiliaji. Mradi wa tunasema mradi ambao kwenye kata Tumati unaitwa mradi wa Mungahe, tunaenda kuweka bwawa maeneo yale, lakini Dongobesh pia kuna bwawa ambalo liko pale, lakini pia tunakwenda kuona uendelezaji wa bwawa pale la Dirim, lakini yako maeneo mengi ambayo pia kwenye mradi wa kilimo tumepata, lakini pia tumepata majosho 10 ambayo vitakwenda kumalizika katika vijiji vya ndani ya Mbulu vijijini. Majosho haya itasaidia pia mifugo. Unajua kama kuna jambo ambalo ni zito na gumu ambalo serikali imeliona, si wananchi tumeamua kulieleza kule, ni kumsaidia yule Mtanzania mfugaji ili aweze kuogesha mifugo wake. Kupe mmoja anaweza kuua ng'ombe na mfugaji hana benki. Watumishi wengi wana benki, wana kadi za benki na wana akaunti zao benki katika benki za CRDB, NMB. Lakini benki ya Mtanzania Mwiraki au mwenyeji wa Mbulu anatumia benki yake ni kama nini? Mifugo. Ikija mchango anauza mfugo, ikija ugonjwa anauza mifugo. Kwa hiyo ile ni benki ya Mtanzania wa Mbulu. Kwa hiyo sisi tumeamua kumwekele benki yake ili isiharibike, maana yake aogeshe mifugo, mifugo endelee kuzaliana ili walao nao aweze kwenda kuuza ikiwa na afya nzuri. Kwa hiyo tumemwekea hiyo mifugo na dawa, na sasa hivi bahati nzuri tuna dawa ambayo inakuja katika mfumo wa ruzuku. Na sasa hivi tumepitisha pia bajeti ya kilimo, tunakuja kupata pembejeo za kilimo katika mfumo rasmi. Kwa hiyo wakulima na waasa pia na wao wenyewe wajiandikishe kwenye nini tunasema taasisi zao zile za zingine zinaitwa AMCOS, zingine nini, wajiandikishe, na wanapoleta serikali madaftari ya wakulima wajiandikishe ili waweze kuhesabiwa na bajeti inayopangwa na wao wawe ndani.
Mheshimiwa Mbunge, tunaona ziara za